Na hatua ya serikali kubinafsisha baadhi ya mashirika yanayomilikiwa na serikali imekashifiwa vikali na muungano wa Azimio la Umoja chini ya kinara wake Raila Odinga. Odinga amesisitiza kuwa ubinafsishaji wa kampuni ya usambazaji mafuta Kenya ama Kenya Pipeline Company utaongeza bei ya mafuta na gharama ya maisha.
Hatua ya kuuza baadhi ya makampuni yanayomilikiwa na serikali haijapokelewa vyema na baadhi ya Wakenya. Wa hivi karibuni kupaza sauti ya kutoridhishwa na hatua hiyo ni muungano wa Azimio la Umoja One Kenya chini ya kinara wake Raila Odinga.
Kenya Pipeline Corporation ikienda kwa mkono ya watu binafsi, bei ya mafuta itaenda hata mara 100 hapo. KPC is a strategic investment that should not be sold under any circumstances. Lakini wao wanataka kuuza sasa. Mimi nitaongea juu ya hiyo hivi karibuni.
Kilichomfinya zaidi Odinga ni hatua ya kuuza kampuni ya kusambaza mafuta nchini KPC. Kulingana na Odinga, uuzaji wa KPC utapandisha bei ya mafuta na kuongezea mlipa ushuru gharama zaidi, wakati ambapo Wakenya wengi wanalemewa na gharama ghali ya maisha.
Anafanya nini? Si kazi imeshinda yeye. Sasa anazidi tu kutoa weka ushuru hapa, ushuru hapa, ushuru hapa. Hiyo ushuru haitafanya kazi yoyote.
Kikosi cha Azimio vilevile haikusaza serikali kwa utozaji wa ushuru wa juu, huku kikitaka kutupilia mbali ada ya utoaji wa kitambulisho.
Wakati huu tunajitayarisha, na wakati itakuja, wakati itakuja, wakati itakuja ambayo sisi tutasema wakati huu walikuwa wanaongea, wameongea. Sasa sisi kesho tutakuwa na kikao, tutasoma yale ile ripoti, alafu tutatoa taarifa kamili kama ni mbaya ni nini.
Akizungumza katika hafla ya shukurani ya gavana wa Kisii Simba Arati, Odinga aliahidi kutoa kauli ya muungano wa Azimio kuhusu ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo, huku akiguzia uwezekano wa maandamano iwapo hamna cha kumridhisha Mkenya wa kawaida kwenye ripoti hiyo.
Vijana hawana kazi. Nchi gani inaweza wakati wa shida kama sasa kupandisha ushuru? Wengine wanaleta economic stimulus, sio kufanyia wananchi madharau na dhuluma ya kuongeza ushuru. Tukajaribu kuwaeleza, hawakusikia.
Wakati Azimio inajiandaa kutoa mwelekeo wake hapo kesho, swala la gharama ya maisha lililochochea maandamano limewaacha wengi na matumaini finyu. Auma Evans, runinga ya KU, Nairobi.